Ukisoma kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20 wa 30, ndiyo kipengele cha saba za kwanza kiliposimamia. Kipengele cha saba za kwanza kimesimamia kwenye mstari wa 30. Maanake kipengele cha saba nyingine tutapanda pale juu mstari wa 29 na ule mstari wa 28. Tunaelewana? Mstari wa 28 na 29 tutapanda pale kwenye kipengele cha pili. Sasa hichi kipengele cha kwanza maandiko anasema hivi: nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Sema utakapoongezeka na kuirithi hiyo nchi. Maana yake ni kwamba hakuna kurithi pasipo kuongezeka. Lazima tuongezeke alafu ndipo turithi. Ndio kawaida ya ufalme wa Mungu. Mungu akikwambia kwamba nimeweka ufalme ndani yako, amini kuna kitu ambacho Mungu atakifanya cha tofauti kuliko wengine wote. Bwana asifiwe. Tunaelewana kanisa la Bwana? Tunaelewana kanisa la Bwana? Na hicho ndicho ambacho kitakufanya uweze kufanyaje? Kurithi. Sasa juzi tulikuwa na pointi moja ambayo tuliangalia jana na tuliangalia kidogo jana. Pointi hii ilikuwa inasema kuna vitu ambavyo kabla havijatokea tuna uwezo wa kuvifanya visitokee. Maana yake shetani amejua kwamba tunatakiwa tuongezeke ndipo turithi. Kwa hiyo ametubana kuruhusu vitu fulani vitokee ili tuzuiwe kufika tunapotakiwa kufika. Umenielewa vizuri? Sawa sawa. Ngoja nikwambie. Wakati Yesu anautazama Yerusalemu, maandiko anasema akaulilia, akasema laiti ungalijua. Natumia mfano alafu niendelee mbele, si ndivyo? Laiti ungalijua ya kupasayo. Akamwambia, lakini amefichwa kwenye macho yako. Sawa sawa. Maana yake ni hivi, Israeli angejua yampasayo, maana yake asingehamishwa kutoka kwenye nchi yake ya Israeli. Sawa sawa. Lakini kutokufahamu yapasayo kukamfanya akaondolewa kwenye nchi aliyokuwa anatakiwa airithi. Sawa sawa. Na nikakwambia wakati Yesu analia machozi, anasema laiti ungelijua yapasayo, ulikuwa ni kwenye mwaka wa 31 ama 32 akiwa hai. Sawa sawa. Miaka tumeanza kuhesabu kuanzia Yesu alipozaliwa, si ndivyo? Tunaelewana wapendwa? Kuanzia Yesu alipofanyaje? Alipozaliwa. Na tukakubaliana kwamba Yesu alianza kuhubiri Injili akiwa na miaka 30. Si ndivyo? Si ndivyo? Kwa hiyo wakati anauangalia Yerusalemu ni ndani ya ile miaka mitatu ya huduma. Maana yake inaweza ikawa ni mwaka wa 30, 31 ama 32, si ndivyo? Ndipo alipolia machozi. Maandiko yanasema Israeli hakujua, maana yake hakuchukua hatua. Hakuchukua hatua. Kwa hiyo kutokuchukua hatua au kutokujua hakufanyi adhabu isiwe juu yako. Mwambie mwenzako kutokujua. Mwambie tena kutokujua hakufanyi adhabu isiwe juu yako. Kuna watu wengine wanasema mimi labda sikujua wakati wa kuomba. No, ndio maana Yesu alisema kabisa, na pigia mstari, kesheni muombe. Maana ya kusema kesheni muombe ni ili litakapotokea la kutokea usiwe na sababu. Unaelewa vizuri? Kanisa mnanielewa? Okay. Kwa hiyo sasa tukaangalia kwamba baada ya Israeli kunyamaza ukafika mwaka 70 baada ya Kristo. Ulipofika mwaka 70 dola ya Kirumi ikapata nguvu, wakaondolewa Israeli kwenye mji wao wa Yerusalemu, hekalu likabomolewa na kila kitu kikaangushwa, wakapelekwa wapi? Uhamishoni, si ndivyo?
Historia ya Israeli ikapotea mpaka mwaka 1948. Tunaelewana? Ndio Umoja wa Mataifa ukaanza kuwarejesha kidogo kidogo kwenye nchi yao. Sasa swali langu, na jana nilikufundisha nikasema hivi, kuna kitu kimoja ambacho haukijui na unapaswa kukijua. Mungu akikwambia tubu sasa hivi, au Mungu akikwambia usiingie kwenye hilo jambo, usiingie. Unaweza ukaingia lakini ukalipia gharama. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Kwa hiyo ukikutana na watu wengi sana, ni watu ambao wamepokea maonyo. Nisikilizeni wapendwa, Biblia inavyosema tutende dhambi kwa sababu neema ipo, yani ni kama inakutazama tu alafu inakuangalia tu. Unajua kuna watu kwenye maisha yao anasema nitatenda dhambi alafu nitatubu baadaye. Si wako watu wa namna hiyo? Si wako watu wa namna hiyo? Lakini mlango wa kutokutenda ulikuwepo nini? Sasa ukitenda maana yake kuna gharama lazima utailipia. Ndio maana ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili nadhani 7:16, nilikwambia jana unakutana na Mfalme Asa. Mfalme Asa yeye alifanya kiburi kwenda kuomba msaada kwa Misri amsaidie kwenye vita. Mungu akamwambia hivi, kushinda umeshinda, lakini kwako vita haitakoma. Unanielewa? Sasa ni mambo mangapi ambayo tumetumia shortcut kuyarahisisha alafu tukalipia gharama? Kanisa mmenielewa mpaka hapo? Kanisa mmenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo sasa nikakwambia kinachotukosti na tunapata mateso sana kwenye maombi mengi ni maombi ambayo unakuta ni ya watu kujiokoa kwa damu zao. Wangapi wameshasoma Ufunuo wa Yohana? Wanasema kwamba ni ule wakati wa kujiokoa kwa damu yako baada ya kupiga namba 666. Mlishasoma? Mlishasoma? Ule wakati wa neema unapoondoka mlishausoma? Anasema kwamba wakati neema inapoondoka ni ule wakati sasa wanakuja kukwambia kwamba ni wewe mwenyewe unajiokoa kwa damu yako. Kwa sababu ulikataa damu ya nani? Damu ya Yesu. Sasa na kwenye mambo ya kiroho au kwenye maisha tulionayo ndivyo yalivyo, ya kwamba wakati Yesu anasema laiti ungelijua, maanake mlango wa kutokea unao. Unapokataa ule mlango, unapoingia pale, kitakachokusaidia ni nguvu yako, maanake ni spidi yako ya kuomba, ni spidi yako ya kusoma neno. Sawa sawa. Na ndio maana utakutana na watu wengi sana watakaolia. Nikakwambia Biblia inasema kwa mtini jifunzeni, nenda kwa Israeli. Baada ya Yesu kulia kuambia laiti ungelijua ya kupasayo, wakanyamaza kimya. Walipopelekwa uhamishoni miaka 1800 na ilikuwa ya kwao ya kulia tu. Na ndio maana Zefania akasema ndipo watakapomtazama yule waliosimkataa wakafanyeje? Anasema wakamlilia, naye akafanyaje? Akawasikia. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukakutana na watu ambao wameshafanya kitu ili kurudi kwenye nafasi zao, wanalia sana. Na mimi ninakushauri, ukishajua kwamba umemesa na kulikuwa na mlango ukaukataa, usiache kulia. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Usiache kufanyaje? Kulia. Kwa hiyo namaliza na hiyo point kwamba tusije tukakubali vitu, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaweza kuviepuka kabla havijatokea. Sawa sawa. Na nikaenda mbele kidogo jana nikakupa mstari kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21:1, pale ambapo shetani alisimama juu ya Daudi na juu ya Israeli. Sasa tunapotaka kuongezeka, tunapotaka kufanyaje? Kuongezeka, adui anajua mahali Mungu anapotupeleka. Kwa hiyo hutafuta nafasi ya kutupandia vitu vitakavyotutenga na Mungu. Sasa angalia, kuna watu wengi wanayachukua maamuzi wakifikiri ni nguvu ya Mungu iko nyuma yao, kumbe ni wao. Bwana asifiwe. Kuna watu wanachukua maamuzi eti kwa sababu tu baba na mama watamuona tofauti.
Niliwaambia mfano moja, niliwaambia hapa hapa, nakumbuka kama sio mwanzoni niliwaambia. Kuna binti moja yeye alichumbiwa. Sasa alipochumbiwa na kijana, anasema moyo wake ulikuwa na huzuni. Nisikilizeni vizuri, si tunafanya tathmini? Si tunafanya tathmini juu ya vinavyotuzuia tusiongezeke. Sawa sawa. Moyo wake ulikuwa na huzuni kwenye uchumba. Moyo ulipokuwa na huzuni, kwa kawaida ile ni taarifa. Ni nini? Ni nini? Taarifa. Maanake Mungu anaingiza taarifa ndani yako ya kwamba kilichoko mbele yako Prosper, hichi kilichoko mbele yako unatakiwa ukifanyie kazi. Na nikakufundisha nikasema tabia ya maombi ni kushughulika na mambo yaliyoko mbele miaka 10, 20, 30 ama 40 ama 100 kabisa. Sawa sawa. Sasa alipopata huzuni ndani yake, kwa nini napata huzuni? Yaani ni kama anampenda yule kijana, lakini moyo unakataa asiolewe. Ila anaangalia walioko nyuma. Akikaa hivi, mama anamwambia yule kijana kwa kweli atakufaa sana, ni kijana mwema. Lakini taarifa moyoni inafanyaje? Taarifa inafanyaje? Inakataa. Wakaenda baadaye kidogo, ile tarehe ya harusi ikasogezwa mbele. Umeelewa? Moyoni anaona taarifa, lakini hajui. Ndio maana Yesu anasema yamefichwa kwenye macho yako, ila kama yamefichwa, maombi ndio huwa yanayafichua. Umeelewa? Sasa yeye hakuingia kwenye maombi, akaanza kusikiliza wazazi wanasemaje. Kwa hiyo anasema mpaka anaenda kuolewa, moyo wake unamwambia usiwaibishe wazazi wako. Kwa hiyo haolewi kwa sababu anampenda mume na anaenda kufurahia ndoa, anaolewa ili asiaibishe wazazi wake. Ameingia kwenye ndoa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwanaume kaondoka na maji, kafa. Umeelewa? Ameachwa mjane wa miaka 27. Lakini sio kwamba hakuambiwa. Taarifa alikuwa nayo. Umeelewa? Taarifa alikuwa nini? Nayo. Ndio maana Biblia inasema shetani akasimama juu ya Israeli, alafu akamshawishi Daudi. Maana yake nisikilize, alipita shetani kwanza juu ya Daudi anayowaongoza. Maana yake wakafanyika sababu ya kumfanya Daudi kuingia kwenye mtego. Kwa hiyo kuna wakati wazazi wetu, mama zetu, baba zetu, watoto wetu wanaweza wakawa mlango wa sisi kuingia kwenye mtego. Wako wazazi wameenda kwa waganga kwa sababu ya watoto wao. Wako wazazi wameenda kwa waganga, au mke ameenda kwa mganga kwa sababu ya mume au kwa sababu ya mke. Lakini kumbe mlango wa kuzuia usiende kwa mganga upo. Maana yake ni lazima ukae kwenye maombi ukimfunika huyo mtu, kumwambia Bwana asije akafanyika mlango wa mimi kukukosea wewe. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Nisikilize, wasiojua wapendwa wengi, wewe unaweza kuokoka vizuri lakini kikakudondosha kingine. Sasa mwingine anajisifu kwamba mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Kuna ambao waliokoka kama wewe, lakini ndoa ndo sasa hivi zinawapitisha kwenye moto. Waliokoka kama wewe, lakini watoto ndio ambao sasa hivi wanawapitisha kwenye nini? Kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikakwambia usiangalie ule uwezo wako. Kuna wakati unakutana na wachumba, si ndivyo? Wametambulishana vizuri, maisha yanaenda vizuri, wewe umeokoka sawa, lakini shetani anapita kwa mwenzako. Sawa sawa. Kesho na kesho kutwa uchumba umeisha. Ila wewe bado unapiga mapambio. Kwa nini? Ulikuwa unajiombea. Shetani anajua kwamba ndoa ikisimama wewe utafanyaje? Utasimama. Andika hili litakusaidia. Siku zote adui hutafuta wapi pa kugusa ili kukuondoa kwenye ongezeko.
Angalia kwa Ayubu. Maandiko yanasema shetani alipomsachi Ayubu akatafuta njia ya kumwangusha Ayubu, akakosa. Akakosa kabisa. Akaenda mbele za Mungu akamwambia, Mungu, huyo Ayubu anakupenda kwa sababu ya mali na watoto alionao. Hao watoto ukiwaondoa, Ayubu atakuacha. Kwa hiyo sio zoezi lake la kwanza shetani kwa Ayubu. Ni mzoefu. Anajua wapi nikipapiga huyu mtu atamwacha Mungu. Yeye nimemkosa. Nimemtafuta, nimefanyaje? Nimemkosa, nimemtafuta, nimemkosa. Na ndio maana nikasema jipee nafasi ya kwenda kusoma Nehemia 6, habari za Nehemia. Maandiko anasema huyu shetani alitafuta namna ya kuharibu ile neema iliyokuwa juu ya Nehemia ya kujenga hekalu. Wangapi wameshasoma hiyo sura? Simeisoma hiyo sura? Eh? Okay, kwa sababu tunataka kuangalia vinavyozuia ongezeko, tuangalie hapo. Sawa sawa eh? Tuangalie hapo. Si mko tayari tuangalie? Haya, fungua Nehemia 6. Nehemia 6. Kwa hiyo unaweza ukashangaa vya karibu vinaanza kuguswa, vinapukutika, vinaondoka, lakini kumbe anatafuta wewe. Bwana asifiwe. Nehemia 6. Maandiko anasema hivi: basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine kwamba nimeujenga ukuta. Manake alichopewa Nehemia na Mungu ni neema ya kujenga ukuta. Na kilichokuwa kinamuumiza shetani, kwa nini ukuta unajengwa? Kwa hiyo alichokupa Mungu ni kuwa mwalimu, mwalimu wa hisabati, watoto wapitie kwenye mikono yako, watakaokuwa wafanyakazi wa TRA, watakaokuwa sijui nini. Kwa hiyo anasema mimi nataka niue ile ndoto iliyo ndani ya huyu mtu. Umeelewa? Kwa sababu hafurahishwi na hicho. Kwa hiyo anasema na adui zetu hao wengine wakapanga. Nisikilize, nilikwambia kuna roho inaitwa mauti na uharibifu. Hii roho ni roho kamili ya shetani ambayo katika ulimwengu inaoperate kupitia watu. Na ndiyo maana watu sio adui zako, adui yako ni shetani. Ila wametumiwa tu ili kuharibu kile cha Mungu. Delila alikuwa mwanamke kama wanawake wengine. Alikuwa ni mzuri wa sura, Biblia inasema. Na ukijaribu kuangalia, Delila hakuwa na hila kama alivyokuwa. Hila ilikuwa ni kwa sababu ya ule wito wa Samsoni. Unanielewa? Unanielewa? Yaani Delila hana shida. Shida ni wito wa Samsoni. Kwa hiyo unaweza ukaangalia katika maisha, kuna mtu hana shida na wewe, shida ni kile ulichokibeba. Bas. Hana shida na wewe. Yaani kile ulichokibeba kama hakipo, vita hamna. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Kwa hiyo sasa Nehemia amepewa neema ya kujenga ukuta na shetani amejua. Kwa hiyo alichokifanya ni kupita kwa watu, maanake akaisimamisha roho inaitwa uharibifu na nini na mauti, ikaipita kwa watu, na hao watu wakaanza kumpinga nani? Nehemia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walianzaje kumpinga Nehemia? Maandiko yanasema hawa Tobia, Sanbalati na Geshemu na maadui zake wengine. Sasa angalia, mimi kitu ambacho nakisema, kuwa makini sana. Shetani akikutafuta hainui adui mmoja. Sawa sawa? Yaani anao wa kutosha. Na ndio maana siku Mungu akikufungua macho ukawatambua adui zako, unaacha kusali, unaacha kwenda kazini. Sawa sawa?
Kwa sababu kufumba na kufumbua unakuta kazini wako hawa, alafu wafanyakazi mko sita. Kufumba na kufumbua kanisani unawakuta. Sawa sawa? Alafu kufumba na kufumbua na nyumbani unawakuta. Si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ombeeni nyumba zenu. Ombeeni nini? Na ombeeni nini? Jamaa zenu. Yaani shetani yeye haijalishi kwamba amekutana na katoto kako, anapita hapo hapo. Hapo hapo kwa katoto kako. Alafu unashangaa pressure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu. Unapokea milioni 50, si ndivyo? Ya pension. Alafu anayekuja kukuua ni mwanao. Sio mbali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hamjasikia kule Arusha mtoto amemuua mama yake kisa nyumba? Anamwona mama anampotezea muda. Na ni mama yake mzazi wa kumzaa. Kwa hiyo mwambie mwenzako shetani hachagui ni wapi pa kupita. Hachagui. Bwana asifiwe. Sasa kinachoniumiza mimi kila ninaposoma hii Nehemia ni kwamba shetani alipoona amemkosa Nehemia akaamua kupita kwenye eneo la utumishi. Nehemia si mwombaji, shetani akapitia kwenye uombaji. Maandiko anasema shetani akamuinua nabii. Na sio mara ya kwanza shetani kumuinua nabii. Nenda kasome kwenye Yeremia. Wakati Yeremia anasema miaka 70 ya kukaa utumwani, shetani akamuinua nabii. Yule nabii akatabiri miaka mingapi? Shetani anashindwa nini? Wakati unategemea kanisa, shetani naye anaweza akalitumia kanisa kukumaliza. Niliwapa mfano hapa wa yule dada ambaye alikuwa anatoa sadaka yake kwenye madhabahu. Sasa akitoa sadaka, mchungaji anaona sadaka ile ni kubwa. Umeelewa? Yule dada anatoa sadaka, anafikiri anamtolea Mungu. Na kweli alikuwa anamtolea Mungu wake. Lakini mchungaji alipokuwa anaiona ile sadaka, sijui aliingia kwenye maombi, sijui alifanya nini, lakini akamfunga yule dada kuongezeka. Dada ameenda amesoma masters. Sawa sawa? Amesoma nini? Masters. Anakuja anategemea kupandishwa cheo, hapandi. Alafu baadaye anakuja kugundua tena mchungaji wake alimwambia. Yaani kila huyo dada akiongea kwamba anataka kuhama, yule mchungaji paka machozi anatoka. Unahama unaenda wapi? Sawa sawa? Unahama unaenda wapi? Kumbe bwana sadaka zimemnogea. Sasa hebu angalia ni watu wangapi ambao hawajui lakini wanaweza wakafungwa mahali hawaongezeki. Alafu mpaka Mungu akaachilia neema, alipoona amechoka akamwambia sasa badilisha madhabahu ambayo unasali. Ngoja nikwambieni, siwatishi. Tunamwabudu Mungu. Tunamwabudu nani? Mungu. Lakini kwenye huo huo mlango wa kumwabudu Mungu usipokaa sawa sawa umeenda na maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wengine wanasema mimi natoa sadaka yangu, naiweka sadaka yangu. Alafu wewe unafikiri kwamba sadaka ile imechukuliwa unaombewa ili upandishwe, kumbe unaombewa ili usiondoke. Kwa nini? Ndio maana nikasema ni vizuri sana unapoona hauongezeki, sema unapoona hauongezeki, unapoanza kufanya uchambuzi, unaanza na madhabahu inayokuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema jinsi alivyo kuhani ndivyo alivyo na watu wake. Umeelewa? Unaanza na nini? Na madhabahu ambayo inafanyaje? Inakuhudumia. Alafu unaanza kurudi kwenye vingine. Kwa nini? Kwa sababu adui anaweza akakuzunguka akapita na kwa wengine. So okay, tunarudi sasa kwa eneo la shetani kuwashawishi Israeli, si ndivyo? Anasema alipogusa kwa Israeli, Waisraeli wakawaka. Sawa sawa. Walipowaka wakamshawishi Daudi kwamba sasa tunatakiwa tuhesabiwe sensa. Daudi akaingia mtego kwa sababu ya watu wengi, akawahesabu Waisraeli. Mstari wa 7 inasema jambo lile likawa baya machoni pa nani? Pa Mungu. Sasa jambo likishakuwa baya machoni pa Mungu, maanake Lile ongezeko lako lazima litapunguka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeelewana kanisa la Bwana? Tumeelewana kanisa la Bwana? Kwa hiyo unapotazama kwa habari ya kuongezeka, jambo kubwa ambalo unatakiwa uliangalie, angalia na wale ambao uko nao wasije wakawa sababu ya kukuvuta nyuma. Bwana asifiwe. Unajua kitu kilichomfanya Sauli asiendelee kuwa mfalme? Yeah? Ulishawahi kukisoma? Ulishawahi kusoma? Nani alishawahi kusoma kilichomfanya Sauli asiwe mfalme? Sauli hakuwa mfalme kwa sababu aliamuriwa kwenye vita auwe viumbe vyote. Alipoenda kule anasema mimi niliwaogopa hao. Biblia ikamwambia Sauli, kutii ni bora kuliko nini? Sadaka. Na pale pale Mungu akaondoa ile neema kwake. Sasa ni mara ngapi tumeingia kwenye maamuzi na tukafanya maamuzi na hayo maamuzi mpaka leo yametukosti? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikakwambia na nikakusisitiza, ndugu yangu, kwenye upande wa maamuzi, epuka kufanya maamuzi kwa sababu ya mwili. Kuna maamuzi ambayo ni ya mwili na maamuzi ambayo ni ya roho. Sawa sawa? Nikufundishe au nisikufundishe? Utaelewa? Utaelewa? Sawa sawa. Uzinzi ni maamuzi ya mwili, lakini kuoa ni maamuzi ya roho. Hatuombi ili tuzini, tunaomba ili tuoe. Kwa nini? Muulize mwenzako. Eti amesema kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ukuti mtu anamwambia Mungu naomba unisaidie kesho nizini? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Aje kuelekeza. Unajua kitu tunachokiangalia ni hichi kimoja. Umenielewa? Wakati ninaanza kufundisha, kama ulinisikiliza vizuri, nikasema sababu ya kuomba ni hii moja. Hii unatakiwa uelewe, na nitakufundisha kila siku mpaka uelewe. Sababu ya kufanya maombi ni hii moja. Mahali ambapo wewe kwa akili zako huwezi kuamua, maombi yanakuamulia. Umenielewa? Nisikilize. Mke mwema ni nani anayemjua? Ni Mungu peke yake. Sasa kwa macho ya kibinadamu ukimtazama mtu namna hii utaona si pua imechongoka kama Mnyarwanda, si utaona nini na nini, alafu mwili unakwambia nini? Yes, yes, yes. Umeelewa? Lakini maombi yanakusaidia kwamba ukiangalia pua yenyewe haangalii pua, yanaangalia miaka 10 mbele. Ya kwamba huyu mtu nitaweza kuzeeka naye. Kwa hiyo hatuombi ili tuzini, tunaomba ili tuoe tupate kilicho bora. Maombi ni kutusaidia kupata vilivyo bora, kwa sababu si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Ala la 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 la. Daudi alipokuwa anataka kumjengea Mungu hekalu, si mnakumbuka? Mnakumbuka? Alienda kwa Mungu akaomba. Akamwambia, Bwana nataka kukujengea hekalu. Sasa maombi huwa yanafanya maamuzi ya mbeleni. Mungu akamwambia, wewe hautanijengea hekalu, bali mtoto wako Suleimani ndiye atakayenijengea nini? Kwa nini? Kwa sababu maombi huwa yanatoa taarifa za baadaye. Sawa sawa. Na nikakusisitiza kitu kimoja, usiponielewa sijui kama utanielewa vizuri, lakini utanielewa tu katika jina la Yesu. Maombi yana tabia moja. Ninapoomba hapa mimi Prosper, ninapotoka Huwa ninatoka mimi Prosper, lakini mbele yangu maombi yanatembea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafundisha mara nyingi, sijui kama mnanielewa. Unajua inaniumiza roho kuona watu wanapuuza kitu kinaitwa maombi. Yaani maombi, sawa sawa, maombi yana tabia ya kumtangulia mtu. Yaani wengi wanasemaga kuna kitu kinaitwa machale, si ndivyo? Machale si kitu kingine, ni maombi. Sawa sawa. Nitakufundisha wakati tunajifunza kwa habari ya kutuma mavu. Biblia inasema nami nitatuma mavu mbele yako. Maombi ni kama nyuki. Sawa sawa. Maombi ni kama nini? Nyuki. Au maombi ni usalama wa taifa wanapoenda kuhakikisha usalama mahali fulani. Wakati wewe ni mwombaji, si ndivyo? Wewe ni mwombaji, alafu unaimba ule wimbo wanasema atoka kijana atakamchumba, si ndivyo? Umeelewa vizuri kanisa la Bwana? Maombi yana tabia moja. Wewe umeomba juzi, umeomba jana, umeomba lini? Si ndivyo? Na adui amekuandalia binti. Sawa sawa. Wakati unatoka unamfuata binti, kinachotangulia ni maombi. Sasa yale maombi yanakuaga kama nyuki. Unamwambia binti nakupenda, binti anakuambia sikutaki. Binti nakupenda, kumbe anangatwa na maombi. Kwa nini? Kwa sababu amepimwa akapimika, hastahili kuwa na wewe. Sijui kama mnanielewa nyie watu. Unajua kuna vitu ambavyo mnatakaga mvishuhudie kwa macho, hamtavishuhudia. Hamtavifanyaje? Ukirudi nyumbani unamwambia Mungu, hivi yule dada kweli ananikataje mtu kama mimi? Ni kweli anakukataa. Kwa nini? Kwa sababu ulituma nyuki. Bwana asifiwe. Niliwapa ushuhuda wa dada moja chuoni. Yule dada, vidada vingine vinasema mimi wanaume wananisumbua. Wanaume wanakusumbua kwa jinsi ulivyojiweka, huna maombi, watakusumbua tu. Una ukosefu wa maombi mwilini. Ukosefu wa maombi mwilini ukakupelekea kutuvalia vimini, kutuvalia sketi zilizopasuka, suruali, tutakufuata tu. Bwana asifiwe. Mwambie kuwa na Bwana Yesu asifiwe. Mwambie una ukosefu wa maombi mwilini wewe. Ukiona shetani anakuzoea, una ukimwi, upungufu wa maombi mwilini. Inaitwa ni nini? Umamwi. Upungufu wa maombi mwilini. Bwana asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Ni the way ambavyo unajiweka. Sasa yule binti akawa anasema, yani yeye, si ndivyo? Anaweza akatoka kijana huko, na sisi tunajua vijana wanashauriana pia. Tunaambizana, tunakaa kikao, tunasema unajua fulani ni mke kabisa. Mwingine anasema kwa kweli mimi nitaenda nitamsemesha kwamba nataka kumuoa. Si ndivyo? Tunamwambia nenda na Bwana akutangulie. Anaenda, akifika pale anaanza kumwambia sio, unajua chuo chetu cha Mtakatifu Agustino ni kizuri sana. Mada ilikuwa ni chuo? Hapana, mada ilikuwa ni ndoa. Lakini kila kitaka kusema ndoa anang'atwa. Kwa nini? Kwa sababu maombi yametangulia. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Unaenda kwenye ofisi, bosi ameweka karatasi mezani, ni barua ya kutaka kukufukuza. Anakutazama namna hii, anashangaa nywi, anakuambia nenda urudi baadaye. Kwa nini? Kwa sababu umejitosheleza kwenye maombi, na Mungu anataka watu kama hao wanaojua ya kwamba ili niongezeke lazima niwekeze kwenye maombi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Wanapanga ubaya. Wakishapanga ubaya anang'atwa mmoja tu, ameshakufikishia habari. Unajua akikuletea habari anakwambiaje? Anakwambia ni mimi nimeona roho tu inaniuma. Sio roho inamuuma, kashachapwa. Yaani maombi yashatangulia, yashaanza kufanyaje? Kutoa vifinyo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Kwa hiyo Ukikutana na mtu ambaye yuko fit kwenye maombi, kwanza anautisho. Yaani unataka kumweleza jambo la ujinga, wewe mwenyewe unaacha. Unajiuliza hivi, kwa nini naacha? Tayari ni ile maombi. Maombi nimesema ni usalama wa taifa kwa mwombaji. Bwana asifiwe. Yaani unapotembea njiani yenyewe ni safisha safisha. Manake wewe unapita hapa alafu wachawi wako pale, unashangaa wanaanza kusunya. Umewapiga haujawapiga? Nini? Maombi, kifinyo.